Pia niseme kwamba kiwanda hiki kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni kizuri sana. Tuombe juhudi zizidi kutusaidia sisi wana Kitama pamoja na viwanda vingine viliopo wilaya ya Tandahimba inavyobangua korosho.
Kiwanda kipo kwenye hali mzuri, kwani kina miundombinu ya kati. Shukrani zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imetunguzia umeme kwenye kiwanda chetu cha Kitama Farmers Group wenye thamani ya milioni 70 na maji yenye thamani ya milioni 2.
Naona jinsi ambavyo wafadhili wengi wamewafadhili hakikisha kwamba mna kiwanda kinazalisha, kinatoa ajira kwa vijana wetu. Lakini pia niendelee kupongeza serikali kwa jinsi ambavyo serikali imekuwa pamoja na vikundi. Tumeendelea kuwatia moyo na kuhamasisha vikundi hivi ili viendelee kujenga uwezeshwaji wa kiuzalishaji. Tunahitaji tupate ajira kwa vijana wetu. Lakini cha msingi tunaona kuna wafadhili ambao wamewafadhili. Serikali imetoa milioni 50, tumeingiza umeme hapa, maji milioni 2, lakini pia kuna wafadhili halmashauri ilitoa milioni 40 kwa ajili ya kujenga ghala lenu. Endeleeni kutunza miundombinu hii kwa ajili ya kiwanda.
Korosho hamna mashambani, ila huku tunapata hela ya kula, ugali tunaopata, watoto tunaosomesha.
Tunapata uchumi mkubwa kutokana na hiki kiwanda, kwa sababu mtu kwa siku anaweza kupata labda anaingiza shilingi 5,000. Kwa hiyo ni tofauti na kukaa nyumbani. Kwa hiyo hii ni kama ajira, kama ajira. Yaani ajira ni ambayo inawapa kipaumbele sana akina mama, akina kaka kama sisi.